Tumekuwa na cases ya defilement, na wale wana defile watoto wetu si hata ati ni wa vijana wadogo, wazee wakubwa. Mimi nataka niombe wanaume wenye wako hapa, na kwa sababu nyinyi ndio opinion leaders, ningependa muende museme hiyo message kule. Wanaume, nasikia mtu anasema hana kazi. Ukikosa kazi ndio una rape watu. Hiyo ndio kazi? Hiyo ndio kazi? Sasa mambo ya kukosa kazi haimaanishi ukuwe rapist ama ufanye defilement. Nataka niseme wamama na pamoja na wazee, tuchungeni watoto wetu wasichana. Usitume mtoto msichana usiku kwa duka. Usitume mtoto msichana very early in the morning kwa duka. Asubuhi watoto wetu wanapoenda shule, hakikisha mumewatuma wakiwa in a group. Juzi tumepoteza msichana mmoja huku Chepchoina, huko Saboti ndio rapist walikuwa wamezidi. Tulikuwa na cases ya defilement ya watoto karibu wanne waliuawa na walikuwa raped na wakanyongwa. Naomba wanaume, wasichana ni wengi sana, wamama pia ni wengi sana na hawana hata mtu. Badala ya kwenda kwa mtoto wa shule, tafutana na mama moja mwenye hajaolewa na msichana moja mwenye bado hajaolewa, mchukuane muanze maisha.